Kutoka NYTV.
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa kunisaidia, lakini namshukuru Mungu kipekee sana kwa mume aliyenipa. Lucas is a different person, niseme. He's one of a kind, wanasema hivyo wazungu. Ni baba mzuri sana. I thank God for my husband kwa sababu kukubali kupata mke ambaye Mungu anamwambia kwamba ukatumike na wewe ukaona ni sawa, inahitaji neema ya Mungu. Kwa sababu gani? Nimeitwa na Mungu wakati ninaondoka kwenda kuishi Uingereza. Wanawake wengi na wanaume wengi wanafikiri kwenda kuishi nje ya nchi au kusafiri kwenda nje ya nchi kuna unafuu mzuri. Lakini mimi nimeitwa na Mungu sasa kwamba nitoke, maana nimekuwa na wito muda mrefu, lakini sasa wa kutoka nimeupata wakati
Olewa.
nimeshaolewa na mume wangu amepata kazi ya kimataifa. Kwa hiyo nilikuwa nimeshapatiwa nyumba Uingereza pamoja na watoto wangu. Lakini pamoja na hayo yote, mume wangu nilipomwambia Bwana ameniita baada ya mwezi mmoja nifungue kanisa, alisema kama ni Bwana mimi ni nani na nipinge. Kwa hiyo familia yangu ikaondoka kwenda nje ya nchi, nikabaki peke yangu. Toka mwaka 2009 mpaka leo niko nafanya kazi na mume wangu anamtumikia Mungu na huku anafanya kazi tena ya UNHCR.
Na hiko chuo sasa ambacho ulienda, chuo cha Biblia.
Asante sana. Mimi nilianza chuo cha Biblia mwaka 2009. Inaitwa wakati wa makao makuu yako Ubungo, walikuwa wanasema Ubungo makao makuu, kile chuo ndicho nilichoanzia mimi. Nilisoma pale kwa miaka, nitakiwa nisome miaka labda 4 kwa degree yangu ya kwanza, lakini nilisoma mwaka mmoja na nusu nikaambiwa ninaweza kuanza degree ya pili. Kwa namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na degree nyingine ya uchumi ambayo nilipata Mzumbe University, ilinisaidia, wanasema credit hours, Ilinisaidia kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kwenda kujiunga tena na degree ya pili, kwa sababu masomo niliyochukua au credit hours zake zilinisaidia niweze kuchukua credit hours chache zaidi katika Bible and Theology katika degree ya kwanza. Kwa hiyo mwaka 2009 nilianza na mwaka 2010 ikabidi nirushwe au nipate neema ya kwenda kwenye masters ambayo nilianza mwaka 2010, 2011, 12 na 13. Nikamaliza masters yangu. Nirudi nyuma kidogo kwamba nilianza kazi ya Mungu mwaka 2013 nikiwa namalizia masters yangu, muhula, semester ya mwisho au muhula wa mwisho. Mungu alinisaidia nikamaliza muhula na huku nimeanza kanisa. Mwaka 2014, 15 na 16 niliweza kufanya kazi ya kanisa, lakini mwaka 2017, sorry, 16 nikaanza masters nyingine pale Dodoma ambayo niliifanya nusu tu kwa ajili ya mambo mengine yaliyokuwa yamejitokeza, nikasimama. Mwaka 2018 nikapata nafasi ya kuanza PhD. Mimi ni mwanafunzi wanaita doctor candidate. Mimi ni mwanafunzi ambaye ni daktari mtarajiwa ambaye huko ni mwaka wa 6 sasa hivi katika masomo yangu ambayo nimebakisha kufanya utafiti ili niweze kugraduate. Lakini naweza nikasema kwamba kipindi cha kusoma kimekuwa kirefu. Nimeanza kusoma mwaka 2009 mpaka leo bado ninasoma, ninamalizia na muamini Mungu kwa miaka ya karibuni sana, labda mwaka kesho au mwaka kesho kutwa nitakuwa nimemaliza na nitaweza kupata cheti changu.
Hongera sana, umesoma vitu vingi. Na unawezaje kusoma vitu vyote hivyo? Unajua wanawake, kwa mimi naamini kama wanawake tuna mambo mengi. Sasa tayari we ni mama, ni mchungaji, una kundi kubwa unalichunga, lakini pia unatakiwa upate muda wa kusoma, muda wa kumtafakari Mungu kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu Jumapili ama siku za ibada. Wewe kwako ratiba zako zikoje?
Asante sana. Napenda nirudi nyuma kwa sentensi moja. Kama ungeweza kuangalia maisha yangu ambayo nimekuambia kwa ufupi kidogo nyuma, Mungu aliruhusu kuniandaa kwa kazi ambayo iko mbele yangu. Kazi ambayo iko mbele yangu ni kubwa sana. Mungu ameniandaa kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo alinisaidia niwe na muono mkubwa, niwe naona hakuna kinachoshindikana, kwa sababu aliniwezesha kufanya kazi nyingi sana kwa mara moja. Ukitaka, kama wewe ni mvivu huwezi kukaa na mimi, kwa sababu naweza nikafanya vitu vingi kwa mara moja. Sitaki kueleza vitu gani, nataka nikupe tu kwamba nijibu swali nililosema, alafu wewe utafikiri unayenitazama kwamba naweza nikafanya vitu vingapi kwa mara moja. Tangu nimeanza shule kwanza nikiwa nimetoka nchini India kufanyia operation kubwa ya uti wa mgongo, lakini nilisoma degree yangu ya kwanza Bible and Theology nikiwa naegemea ukuta, siwezi kusimama.
Na kitabu nikipewa nafumua kurasa zote za kitabu, nalala kwenye kochi niangalie karatasi moja moja, na ninajibu maswali yote, na hakuna mtihani niliwahi kubakisha. Hapo hapo nakaa Kimara, ni mbali sana, na watoto wangu wanasoma Mbezi Beach. Lazima niendeshe gari asubuhi niwapeleke watoto shule. Saa 10 ya usiku niko tayari kuandaa watoto. Niondoke na watoto kwenye foleni mpaka shule, mashule yao. Ni wakiwashusha naenda shule yangu, nasoma mpaka saa 7. Saa 7 nirudi Mbezi Beach kutoka Ubungo. Dar es Salaam kuna foleni sana. Kwa kama ni mwanamke usiyepangilia, kwanza utashikwa, unaitwa msongo wa mawazo. Mume wangu yuko nje ya nchi, niko na watoto, lazima niwapeleke shule, lazima nisome. Mpaka tutoke Mbezi Beach kufika Kimara nyumbani ni kama saa 1 ya usiku au saa 2 kasoro. Lazima niwalishe watoto wangu, lazima nihakikishe wameoga, lazima niwasaidie wafanye homeworks zao. Wakimaliza ninaenda kuwapeleka kulala. Wakishalala natakiwa niongee na mume wangu ambaye yuko nje ya nchi. Wakati huo tulikuwa tunatumia Skype. Hata sasa hivi ipo, lakini wakati huo sasa hivi tunaweza tukatumia mitandao mingine. Kwa hiyo taongea na mume wangu, nitamuelewesha vitu mbalimbali, atanielewesha vitu mbalimbali. Nikimaliza ninakaa nasoma. Saa ngapi ninafua, saa ngapi naandaa siku ya kesho ya watoto, siku ya kesho ya kwangu. Hapo nilikuwa bado sio mchungaji. Lakini nilipokuwa mchungaji pamoja na masomo, watoto wangu wakawa wamekuwa kidogo zaidi, lazima ninafunga na kuomba, ninasoma neno la Mungu, ninakwenda kushuhudia, ninahubiri. Kwa hiyo wewe mwenyewe naomba ujaze hapo, unaweza ukasema no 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 no, you can't do this. Hicho ndio ninachofanya. Natembelea wagonjwa, natembelea wanawake, nasaidia kuwapikia watu wengine. Kwa hiyo vitu vinakuwa ni vingi, lakini kama utasimama na kupangilia mambo yako vizuri, utafanikiwa. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nafanya ni kwamba ninajiruhusu kuwa na daftari. Kwa hiyo mimi huandika daftari, naandika kitu cha kufanya leo. Kwa hiyo nakuwa na listi kubwa, nafanya kitu kimoja baada ya kingine, na nina uwezo wa kufanya vitu vitatu au vinne kwa mara moja. Kwa hiyo na tik na tik na tik, ikifika jioni nagundua kwamba nimeweza kufanya nini, sijafanikiwa kufanya nini, ambavyo nitavihamishia siku ya pili. Kwa hiyo kazi ambazo nimezifanya nikiwa mdogo na ule uwezo wa kufanya kazi nyingi nilipokuwa mdogo, kumbe ni kuandaliwa ili kuja kufanya kazi nyingi mbeleni. Kwa hiyo mtangazaji, mimi ninawezeshwa na Roho Mtakatifu kuweza kulichunga kanisa, na sasa watoto wangu wamekuwa ni wakubwa kabisa, sina mtoto mdogo, lakini bado nawasaidia, lakini naisaidia jamii kubwa.
Hongera sana. Sasa tuje moja kwa moja, wakati sasa ndio umeanza huduma hapa Skanska, ulianza mwaka gani na hali ilikuwaje ya washirika, mapokeo, mwitikio, labda eneo ni geni, unaweza ukatuambia kuanzia hapo?
Nimeanza kazi ya Mungu mahala hapa mwaka 2013, ulikuwa ni mwezi wa 4 ule, tarehe 14 Jumapili hiyo. Nilipoanza kazi hapa, hata ukumbi au ambao tunautumia haukuwa hivi. Palikuwa ni sehemu ambapo hapajaendelezwa kwa vitu vingine. Na nyakati zile, kama utakumbuka unayenitazama na mtangazaji wangu, ni kwamba kulikuwa watu wanapokea sana miujiza. Ingawa hata sasa wanapokea, lakini wakati ule ulikuwa ni wakati wanaita pokea, pokea, pokea sijui hiki, pokea gari, pokea nini. Kwa kitu cha kwanza nilichokiona ni watu wamesahau Biblia. Nilikuwa mimi nafundisha neno, watu wamenikodolea macho hivi, hawaelewi nawaambia nini. Wengine wananifuata wanasema unatueleza nini? Sikujali, nilisema mimi nitafundisha neno la Mungu. Nakumbuka nilianza kuwafundisha kitabu cha Matendo ya Mitume, nilikufundisha mwaka mzima. Nilipokuwa kama miezi 9 mbeleni, watu walianza kunielewa. Watu walipokea neno la Mungu, watu walibadilishwa na neno la Mungu. Roho Mtakatifu aliweza kuligeuza kabisa kanisa. Mahali ambapo watu walikuwa ni mtu mmoja, watu wakaendelea kuwa wengi, watu waliitana ujue kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Naweza kusema kwamba mpaka sasa ni watu wengi sana wa eneo linalokaa wamemfahamu Mungu. Kwa hiyo jinsi miaka ilivyokuwa inaenda, watu waliendelea kulielewa neno la Mungu kupitia neno lake, kupitia kushuhudia katika mitaa au kuweka mikutano ya Injili. Hatujafanya mikutano mingi sana, lakini watu walikuja katika mikutano ya Injili wakaweza kufahamu kanisa lilipo. Ninawafundisha watu neno la Mungu na kuwaachia wakaendeleze neno la Mungu kule waliko. Kwa toka nimeanza hapa, nimeona mwaka hata mwaka watu wakiokolewa na jamii ikibadilika. Yes.
Na natamani sasa kufahamu, Tunajua kabisa kila kazi na mafanikio na changamoto zake. Lakini changamoto nyingi ambazo ushaziongea, ile mazingira ya mchungaji mwanamke na nini. Lakini tungependa kufahamu pia, tunaamini ndani ya huduma kwa hii miaka yote ambayo umekaa hapa Skanska lazima kuna mafanikio. Tuambie hayo ni mafanikio gani, kama kuna yanayoweza kutajwa na mengine yanabaki siri yako wewe na Mungu. Yale ya kutajwa tutajie.
Asante sana. Kwa hakika kumekuwa na mafanikio mengi sana. Ukifikiria kwamba kanisa hili lilianza na watu watano ambao ni mchungaji na familia yake, lakini limeenda kupanuka zaidi kila mwaka. Mafanikio makubwa sana niliyoyaona mimi kama mchungaji ni watu kuweza kuelewa, kuwa na uelewa. Watu ambao nilikuwa nao, ambao niliona kwamba walikuwa labda hawalijui neno la Mungu, watu kulijua neno la Mungu mpaka wengine kwenda Bible school. Watu wamelifahamu neno la Mungu wakawa na kiu. Kwa hiyo kuna watu zaidi ya watano waliokwenda Bible school. Na mimi ninasema ninaamini kwa Bible school kwa sababu ningependa mchungaji kabla ya kuanzisha kanisa ajifunze. Sio vibaya akianza, lakini akijifunza naona itakuwa vizuri kwake na kwa wale watu wanaowaongoza. Kwa hiyo tumekuwa na watu ambao wameenda katika Bible school zetu za TAG na mnamshukuru Mungu ya kwamba wamefungua makanisa. Lakini wapo wengine pia wameondoka, bado hawajaenda Bible school, wamekwenda kuwa wachungaji. Hilo linanifariji sana. Lakini nimeona pia ya kwamba tangu tuanze kuna watoto ambao niliokuta waliingia katika kanisa wakiwa ni wadogo, labda na miaka 4. Sasa hivi kuna hao walio graduate kwenda form 1 wamefaulu. Yale ni mafanikio pia. Lakini kama kanisa pia mafanikio ninayapima pia kuangalia kwamba kuna watu wangapi pia wameweza vijana kuoa au kuolewa. Kumekuwa na ndoa zaidi ya 20. Kwa miaka hii michache ambayo tumekuwa mahali hapa, nimeona kwamba ni mafanikio, hasa kuona pia tumekuwa na ongezeko la washirika kupitia watoto ambao wamezaliwa. Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu kumekuwa na kuguswa, especially mwanzoni sana kumekuwa na kuguswa sana kwenda kutembelea mahospitali, kitu ambacho ni endelevu niseme. Kwa hiyo wale watu unaowashuhudia barabarani, hospitalini, wanapomjua Mungu na wanapokuja kanisani kujieleza kwamba tumemjua Mungu na tunatamani kuendelea kumtumikia Mungu, hayo nasema ni mafanikio makubwa sana. Lakini ndugu mtazamaji, kuna mafanikio mengine ambayo nimeyaona especially kwa vijana ambao wamemaliza mashule ndani ya kanisa halafu wameajiriwa katika nafasi nzuri katika taifa. Ina maana kwamba tumeraise watu waaminifu, tumeraise watu ambao wanamcha Mungu, tumeraise watu ambao watakubali pia kuwa chini ya uongozi mpaka Mungu atakapowaita kuwa katika viongozi. Lakini tumeraise watu ambao wanaweza wakawa ni chachu ya kuwa viongozi bora katika nchi. Hilo ni jambo kubwa sana katika mafanikio yetu tunayoliona.
Asante sana. Mtazamaji, ni mchungaji Florence ameongea vitu vingi na amekuwa na mambo mengi sana, yote ni mazuri, yana lengo moja tu la kujenga. Sasa moja kwa moja tuende kwenye tukio letu zuri la siku ya Jumapili. Utuambie ni tukio gani, linahusu nini, hivyo tuweze kufahamu, lakini pia utukaribishe. Tunapenda kukaribishwa jamani.
Asante sana, asante sana. Siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni tarehe 10 Disemba 2023, tuna tukio kubwa sana ambalo limefunga mambo mawili. Jambo la kwanza ni shukrani. Unajua ni vizuri sana kusema asante Mungu. Mungu ametusaidia kutoka mwaka 2013 tarehe 14 mwezi wa 4 mpaka mwaka huu mwezi wa 4 tarehe 14 tulifunga au tulitimiza miaka 10. Kwa hiyo mimi kama mchungaji nilitafuta wakati ambao utakuwa mwafaka sana kwa watu wengine, ndugu zetu, marafiki, ili tuunganike wote pamoja kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tarehe hii tumeichagua kwa sababu kila mwaka toka mwaka 2014 tumekuwa na tukio kubwa linaloitwa kusifu na kuabudu au kusifu pamoja na watu wengine. Together in worship ndio theme yake. Kwa hiyo mwaka huu theme yetu ya Together in Worship inaitwa Thanks be to God au tunamshukuru Mungu. Neno hili linatoka katika Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 15. Ingawaje wakati huo Mtume Paulo alikuwa anasema tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watu ambao walikuwa wanatoa misaada ndani ya kanisa. Sisi pia tunamshukuru Mungu kwamba kanisa limeweza kuwa msaada katika jamii. Jamii imebadilishwa na kanisa. Kwa hiyo tunakuja kwa shukrani, moyo wa shukrani, kusema asante Mungu kutusaidia hata sasa. Kwa Ebeneza yetu ni kwamba tumefika miaka 10, ni jambo kubwa sana.
Lakini pia kukutana pamoja. Kwa tumewalika watu mbalimbali ili tukutane pamoja, tuweze kumuimbia Mungu pamoja, tuweze kumwabudu Mungu pamoja. Kwa hiyo nikukaribishe wewe unayenitazama. Ninaomba ukaribie. Kama nilivyoisha kusema ya kwamba kama unaenda Tegeta, kabla ya mteremko wa Tegeta, kituo kinaitwa Skanska na kuna kona inayokwenda IPTL. Sisi tunapatikana hapo. Na mwishoni utaona nambari zangu za simu, uje uweze kumshukuru Mungu pamoja na sisi. Karibu sana. Sisi ni watu tunamtegemea Mungu wakati wote, pamoja na furaha yetu. Kama una uhitaji wa kiroho pia njoo ili niweze kukuombea. Mimi napenda kumtumikia Mungu wakati wote. Lakini pamoja na furaha, pamoja na maombi, nataka nikwambie ya kwamba tutakuwa na chakula cha pamoja. Ningependa kukuona uje tule chakula pamoja, tufahamiane. Kutoka saa 5 mpaka saa 7 tutakuwa tunakula chakula hicho. Asubuhi tutakuwa tukimwabudu Mungu, tutakuwa tuna wazee wetu wa imani ambao wamesema wataungana pamoja na sisi, tutakuwa pamoja nao hapa. Na jioni tutakuwa na kitu kinaitwa documentary ya miaka 10, kitarushwa hewani na kitarushwa kwa wale ambao watakuwa hapa kanisani, watakuwa na uwezo wa kukiona. Kwa hiyo tutakuwa na baba zetu wa imani.
Asante sana kwa maelezo mazuri na ukaribisho. Lakini pia mtazamaji wa NYTV pengine ndo kwanza anasikia kwa habari ya baba wa imani. Labda ungetuambia wazee wa imani ni kina nani, kama tunaweza kuwajua kwa majina hata wawili watatu ama wote, kwa upendeleo sio mbaya. Karibu.
Nafikiri hata anayenisikiliza atakubaliana na mimi. Tuna baba zetu na mama zetu wengi ambao ni vigumu kuwataja hapa wote, lakini naomba nikutajie wa baba zetu wa imani. Nikisema hivyo na maana kwamba watu ambao Mungu aliwaokoa miaka mingi sana iliyopita kupita watu wengine waliokuja nyuma yao. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu wamekubali kuja kuweza kuabudu Mungu pamoja na sisi, kula chakula pamoja na sisi, kushiriki katika Together in Worship pamoja na sisi. Nikimwanza kabisa ni mchungaji wangu kutoka Tanga, anaitwa Mchungaji Dr. Michael Mwangaile na mke wake watakuwepo hapa. Lakini pia mtu wa pili ni baba yetu pia ambaye anaitwa Dr. Titus Mkama pamoja na mke wake pia watakuwepo mahali hapa. Lakini pia Mungu ilimpendeza Florence kuwa katika makanisa mengi na kupata wito toka zamani, lakini kanisa ambapo nimeondokea ni kwa mchungaji Dr. Huruma Nkone, naye pia atakuwepo mahali hapa Jumapili. Lakini nilipokuwa katika shule nilikuwa napata ugumu wa ushirikiano. Kuna mchungaji mmoja pamoja na mke wake wameshirikiana na kanisa hili, naweza nikasema japo si baba wa imani lakini ni kiongozi, anatoka KLPT, anaitwa Migabo. Hao wote watakuwa pamoja na sisi na wachungaji wengine wengi ambao watu wanawajua watakuwa pamoja na sisi.
Asante sana. Siku hizi kumekuwa kuna kitu kizuri watu wanafanya, wanaita dress code. Labda kuna namna mtu akija awe na muonekano gani ama vyovyote.
Asante. Mimi ninapenda unisikize vizuri hapo. Ya, siku yetu imepambwa na nguo ya rangi ya chungwa na nguo ya purple. Ninaomba ukija uje na nguo ya rangi ya chungwa au nguo ya purple. Viongozi watakuwa wana rangi zao, lakini we are around that color. Kama ni mwanamume basi ukivaa shati jeusi si vibaya, lakini wanaume wana t-shirt maalum ambazo watazivaa. Kama unapenda sasa hivi hujachelewa, unaweza ukatuandikia kwamba unataka kuwa kama sisi siku hiyo, basi unaweza ukaleta request yako ukawa na t-shirt kama wanaume ya siku hiyo. Lakini kwa wanawake naomba uje umevaa kama utapenda, ili uione kama uko pamoja na sisi umevaa purple au orange. Mungu akubariki sana.
Asante mtazamaji, tumefika mwisho kabisa wa kipindi chetu kizuri, kipindi maalum kutoka hapa kanisa zuri la TAG GIC Skanska, na mchungaji mzuri kabisa huyu mchungaji Florence. Ameongea mambo mengi mazuri, lakini pia ametukaribisha sasa kwenye tukio hili maalum kabisa la miaka 10 ya huduma hapa ambayo itafanyika siku ya Jumapili. NYTV, kituo bora cha matangazo, tutakuwa hapa kukuletea tukio lote, lakini pia umekaribishwa, karibu, ni bure, hakuna kiingilio. Njoo ukiwa umependeza, lakini pia njoo ukiwa tayari kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Asante, nikutakie baraka za Bwana mpaka wakati mwingine. Kwa heri. Unaangalia NYTV. Karibu sana, vipindi ni vingi, bandika bandoa. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri. Ni wapi? Ni NYTV. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia Tuna kipindi kizuri cha mahusiano, tutakuwa na walimu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NYTV, kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto mpaka watu wazima na tiba yake. Lakini kama haitoshi, kuna vipindi maalum vinakuja kwa umaalumu wake. Ni wapi? Ni NYTV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. NYTV, kituo bora cha matangazo.